Tuko Jambo Group hapa na kati ya Shinyanga ofisini, na hii sehemu ambayo tuko sehemu ya ndani ya kutibu maji, ile Jambo Group, ile Jambo Water hapa ndio inakotibiwa, na naambiwa kwamba maji ya Jambo ndio yametumika pia kutibu kipindupindu katika mkoa ya Mwanza. Ndugu zangu, tupo ndani ya kiwanda, utashangaa kiwanda gani hatujavaa barakoa, hatujavaa. Hii sio kama zile viwanda ingine jamani, au sio ndugu yangu? Mambo ya kuvaa barakoa kitu hapa, mitambo ya kisasa kabisa ambayo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote, ila ni Jambo Group na kati ya Shinyanga. Maji inakotibiwa, mapipa, maji inachemshwa. Haya mapipa ukishika unaona kabisa, ukiweka mchele unatoa pilau, lakini hii maji ya kuweka bie.
Ndani kwenye uzalishaji lazima yapite humu ya Jambo yote inatengenezwa hapa, lakini pia kuna mtambo mmoja kwa hiyo kuna line 1, kuna line 2, line 3.
Kwa Jambo Water hii.
Hii line yenyewe ina uwezo wa kutengeneza maji, ina uwezo wa kutengeneza soda, inaweza ikatengeneza juice.
Ndio CSD.
Ndio CSD. Carbonated soft drink.
Carbonated soft drink. Tu, au kwa lugha nyepesi tupo jiko la kutengeneza juice, Jambo Juice. Hapa ndio jikoni yake jamani, ndugu zangu. Hatujavaa barakoa kwa sababu kila kitu iko bie. Hakuna moshi juu, moshi umetibiwa chini. Uko chini kwa shetani.
Moja kwa moja chupa zinajazwa maji, zinafungwa vifuniko, zinapelekwa kwa ajili ya haziguswi na mkono.
Haziguswi na mkono. Sawa, jamani, vifuniko ndio hii hapa. Vifuniko vinapandishwa juu. Mchakato. Mashine ya kisasa kabisa. Kila kitu. Yaani hii kiwanda ni hata ukiwa huna mikono unafanya kazi. Ni wewe kubonyeza tu switch on, kwa maji inajaa kwenye chupa yake. Kwa hiyo kiwanda hii hata walemavu karibuni muombe kazi Jambo.
Wanaoperate mashine zinafanya kazi zenyewe.
Wazee wa maji makubwa, unanunua chupa moja unashinda nayo siku nzima, unatengenezea hapo. Haya hapa yako kwenye mzunguluko wake, kwenye kizunguzungu chake. Mambo ya Jambo, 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 Jambo nde makambo. Hii kiwanda haiko Dar es Salaam, eza na kati ya Shinyanga, Wasukuma, Shinyanga, Shinyanga, Mulimola, Jamukaya, Jamukaya. Hii hapa ndo details zake. Expire date, siku ilianza kutumika. Unaweza ukahisi nyoka eh? Ni kama nyoka hivi. Chat! Ila ni maji ya Jambo.
Mashine wala hayadondoki kama yanapamiana hivi, ila wala hayadondoki. Maji yetu yana ustaarabu wa kupishana, yako kwenye foleni kama Ubungo. Haya hapa, haya hapa, wala hayagongani, yametulia yenyewe, yanapeana nafasi jamani. Yanapea wewe tu foleni ya mwendokasi mpaka umdondoshe mwenzio. Maji haya hapa ya Jambo hapa Shinyanga kiwandani. Kiwandani. Haya, huyu anataka kumpita mwenzio, anaambiwa subiri. Haya, unaona? Unaona eh? Wala hamna kuangushana. Njoo tuendelee kuangalia.
Hapa bwana, hapa tunakuwa tunakuwa tunakubali kwa mstari mmoja. Unaona pale? Wanaambiwa single line.
Sasa baada ya hapo ni paredi. One line. One line. Wimbo wa taifa. Tan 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 tan. Mpaka chupa za maji kiwandani zinayo uzalendo. Wewe unakosaje? Hizi mstari moja. Asigusi. Jambo drinking water. Lebo hii. Lebo hatuandiki na mkono. Kwa chupa zote zikifika najizungusha yenyewe, sio mkono ya mtu, yenyewe mashine.
Yanafanyiwa package sasa, yanakaa kwenye carton. Hii mashine ambayo inaitwa Vario Pack. Hapo na palatize hapa wana nani? Unaona kama kawaida wanayapakia na wanayaweka kwenye nani. Maana ndio maana kiwanda pia
Baba tayari kwa kuuzwa. Maji yako tayari.
Hii ndo final.
Final stage hapa.
Hapa ndo final, na hawa ndugu zetu wamesha, yani wao wenyewe kazi yao ni kupokea tu.
Final stage hapa jamani.
Hii ni final.
Final stage drama boy hapa.
Drama boy. Drama boy anakuambia kwamba kunywa maji ya Jambo. Yaani hawa maji ni uhai, robo tatu ya mwili ya mtu ni za maji.
Bila kuacha.
Wachapakazi.
Baba yanakuja.
Mpaka kiu imenipata jamani. Mambo ya Jambo. Usiingie humu ndani na kiu, utavamia kiwanda. Sasa ni Jambo juice.
Oya, angalia yanawekwa kwenye makamba yake.
Juice zile. Una birthday yako utafanyaje? Kwa nini ujihangaishe na matunda? Watu wanyoshe watu juisi waumwe matumbo. Tumia Jambo juice. Ukiangalia juisi mpaka kiu inakuja. Mpaka unakamata kiu.
Ya kusukuma hizi mashine za huku ambazo zimefungwa mpya. Kwa hiyo hizi mashine mpya zina nanili, zina water treatment yake.
Okay.
Kwa hiyo hapa ni water treatment, pia tunatibu maji kama kawaida.
Kama kawaida. Sikia harufu ya maji.
Ni maji.
Maji ni uhai. Water treatment ya pili inayotibu maji yote hadi maji ya upako.
Kabla ya kuweka kuwa soda ni lazima inatengenezwa syrup kwanza, ndio inatumwa laini kwa ajili ya kwenda kuzalisha soda. Kwa hiyo hapa pia ndio ni kitovu cha CS ambapo tunatengeneza syrup, tunatuma laini kwa ajili ya mchakato mzima wa kutengeneza soda.
Bwana, viwanda nyingi hata tunaona moja kati ya matatizo yanapata watu viwandani. Unashangaa mtu amekatika mkono, mashine ilimkata. Ila kwa mashine ambayo nimeziona Jambo, kitu kama hiki kwa inatokea.
Sio rahisi, sio rahisi. Yaani sio rahisi. Sababu hamna kitu kinashikwa kwa mkono
Hamna kitu unashika na mkono.
kabisa.
Yaani kitu pekee utashika kwa mkono ni moyo wako, sio kiwanda, mashine ya kiwanda.
Mashine zinaoperetiwa na maopereta tena kwenye panel maalum.
Kitu pekee utashika na mkono, utashika adabu, sio mashine.
Kwa hiyo sio rahisi kutokea ajali kama hiyo.
Kwa hiyo mtu ukipata kazi kigumu kiwandani, sijui maswala ndugu zako kuogopa, itatokea utakatwa mkono sijui nini, huku hamuna jambo exactly.
Yaani tunasikia sauti. Tunatengeneza soda 67,000 kwa saa hizi.
Yeah?
Eh.
Soda 67,000 kwa lisali moja.
Mashine za huku zinatengeneza soda 67,000 kwa lisali moja.
Kitu ambayo hamuna duniani, hamuna. Hamuna. Wewe tu mashine ya mkono watengeneza juisi jagi mbili. Umejitahidi sana. Juisi 67,000 kwa lisaa.
Eh.
67,000.
High speed machine.
Yaani tuna uwezo wa kunywesha Tanzania kwa masaa mawili. Kwa masaa mawili matatu tunainywesha Tanzania, tunaikata kiu.
Kwa hiyo hii ni line 4, pipe. Pia kuna pipe ndogo ya kubwa. Maji inapotoka cooling baada ya kusukuma kwenye zile chupa zinakuwa za moto. Kwa hiyo ile inapopuliza vile ni kama vile inapoza zile chupa kabla hazijaingizwa kuwekwa nanili soda mle ndani.
Inapoza Ah. Asante sana.
Mashine inatumia robot.
We. Ah.
Sio tu mimi kufanya
Huku kule tunaona vijana wanarusha chupa. Huku ni robot ndio inafanya kazi.
Huku robot.
Huku ni robot. Robot ndio inafanya kazi.
Achana vile viwanda vyenu huko.
Eh.
Mwanamke akiwa na ujauzito tu akisogelea kiwanda ujauzito inatoka. Huku sio tu kuishi karibu na kiwanda. Njoo na ujauzito wako tukupe kazi ndani ya kiwanda. Kiwanda usijaribu kwingine zaidi ya kiwanda ya Jambo Shinyanga, usijaribu sehemu nyingine. Utaonekana umetoa ujauzito makusudi. Jambo nde makambo. Jambo Shamukaya. Shamukaya Jambo. Tuko kiwandani hapa bila hata barakoa. Hii generator.
Hii ndio robot. Kwa hiyo tumeona kule sehemu zingine kuna vijana kama vile wanarusha carton. Ila hapa zinapangwa zenyewe, zinawekwa kwenye pallet, inatolewa ikiwa pallet imekamilika. Kwa hiyo litaingia tu kopo pale. Umeona kwa mfano kama pale ilivyosimama, Ikishafika hapo foko inaingia inachukua, yaani huko hamna mtu anagusa. Kama kule vijana wanapochukua wanazurusha, wanachukua wanarusha. Hapa inapanga yenyewe, robot ya ile pale inapanga yenyewe, inakusanya yeye.
Robot inapanga.
Inachukua lile inatoa pallet kama ile inaisogeza kwenye leni pale, mpaka hapa foko inachukua inaenda inapanga. Kwa hiyo utofauti wa hii mashine na zile zingine ni kwamba hii inatumia robot.
Au kwa lugha nyepesi, Jambo imeajiri robot na kulilipa. Robot, mashine ambayo inapanga yenyewe, mambo ya teknolojia. Bosi, unaweka mtu msukule akulimie. Jambo sisi tumeweka robot ya umeme. Ndio tofauti yetu na wewe. Shapata ajira. Jambo ajira nje nje. Mimi jamani nipewe nini? Ajira hii hapa.
Kutengeneza preform, kuna mashine za kutengeneza vizibo. Hizo preform ndio hizo tunaweza tukasema ni kama raw material ya chupa. Tunatengeneza preform ambayo tunatumika kufyatua chupa laini. Tunatengeneza ya kufyatua chupa laini. Kwa hiyo tunatengeneza zile raw material ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza chupa na vifuniko.
Yo, hii ndio mitambo.
Hii ndio mitambo ya
Ndio mpya na makaratasi yake. Inua TV inakuwa na karatasi. Mashine na karatasi yake. Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ndio inayoenda kuwa chupa laini.
Chupa inaanzia hapa.
Naam boss.
Hata ubuyu ilianza kama mchicha. Hata chupa ya Jambo ilianza kama mlija.
Naam.
Mlija wa Jambo kabla ya kuwa chupa.
Haya sawa.
Sio mlija, unasemaje? Ni kweli mlija.
Haya.